Zuchu akikubali kuzaa na Diamond Platnumz ameisha. Zuchu anakutana na kiburi, kiburi ambacho anakipata kwa Diamond Platnumz. Mama Khadija Kopa amshauri Zuchu amchune vizuri Diamond Platnumz.
Mtazamaji wa Bongo Touch, tumepata nafasi nyingine ya kuzungumza na Mr. Pimbi, lakini kubwa zaidi ambalo tunataka tuzungumzie hapa ni sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tumeendelea kulifanya vizuri zaidi, sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuachana. So tuko na Mr. Pimbi naye hapa ana ya kwake ya kuyazungumza kwa sababu wameshazungumza watu wengi. Khadija Kopa naye pia amezungumza kwa kukemea, lakini pia Zuchu amekuwa akitukana watu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu anatafuta trending, anatafuta kiki, kwa nini aachane na Diamond Platnumz ndo aachie nyimbo zake za kwenye album na vitu kama hivyo. So tuko hapa na Mr. Pimbi, tutazungumza mengi. Swala la Zuchu kusema kwamba ameachana officially kabisa na Diamond Platnumz na namna ambavyo mashabiki wanalichukulia kwamba huenda anatafuta kiki. Kwa upande wako kwanza tuzungumze, umeichukuliaje hiyo na namna ambavyo Zuchu pia anajibu mashabiki na kuwatukana baadhi ya mashabiki ambao wanaamini yeye anatafuta kiki?
Zuchu ameshindwa kwenda hivi karibuni. Mambo ya Zuchu yamekuwa sio mazuri kwenye upande wa muziki. Amekuwa hafanyi vizuri kama ambavyo amezoeleka. Sasa hivi naye ameingia kwenye mkumbo wa kubahatisha nyimbo. Kwa hivyo inampa stress. Kwa hiyo kama inampa stress, inabidi atafute kiki ama atafute vitu ambavyo vitamfanya azungumzwe. Alianza kwenye issue ya Angela kumpatia gari, wakatoka hapo akaja kwenye issue ya kujibizana na mashabiki. Kile ndo kitu kibaya. Sasa kile hakikuja kwa yeye kupanga, kilikuja kwa yeye kuleta dharau mbele ya mashabiki. Vile ni vitu ambavyo pia vimeendelea kumpotezea credit kwa mashabiki na wadau mbalimbali. Maanake ni moja ya vitu ambavyo vimeendelea kumwangusha Zuchu. Kwa hiyo anaona ni bora aje na trick ya yeye kuachana na Diamond Platnumz. Anahisi ni trick ambayo itakuja kumsaidia. Kumbe kwangu mimi bora angetafuta trick nyingine kabisa, hata akaingia katika mahusiano ambayo labda tofauti na Diamond Platnumz, akaanza kuonekana, hata wakatengeneza mapicha picha kidogo, ingeweza kumsaidia. Lakini kinachomsumbua Zuchu na management nzima ya Wasafi ni kitendo cha Zuchu kutokuwa na consistency kwa miaka hivi karibuni.
Kuna baadhi ya watu wanasema Zuchu hana discipline kwenye muziki wake. Kuna tukio alifanya Mbeya la kuwatukana mashabiki, lakini pia kuna shabiki ambaye alimwambia why unafanya kiki ya kusema umeachana na Diamond Platnumz alafu unaachia nyimbo ambazo tunajua zitakuwepo kwenye albamu yako. Mshabiki akawa amemtukana, lakini Zuchu naye akajibu kwa kutukana. Ni kukosa discipline. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hana discipline na kuna wengine wana maoni kama ya kwako kwamba amekosa ubunifu.
Zuchu mimi kwenye swala la discipline silikubali. Zuchu ni moja ya wasanii ambao wamejitahidi sana kuwa na discipline. Hilo lazima tuliweke wazi. Lakini changamoto inayomkuta Zuchu ni changamoto ambayo mwanamke yoyote angeweza kukutana nayo, mwanamke yoyote au msichana yoyote angeweza kukutana nayo. Zuchu anakutana na kiburi, kiburi ambacho anakipata kwa Diamond Platnumz. Unajua ukishakuwa unatoka na bosi wako ambaye yeye ndio kila kitu, ana hizo redio, ana hivyo vitu, ana kila kitu. Kwa hiyo automatically kuna kiburi huwa kinakuja. Hata kuwajibu mashabiki vile alivyowajibu sio asili ya Zuchu, kile ni kiburi ambacho anakipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuja kumvaa Zuchu na vinamharibia keria yake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama Zuchu ni mtu wa kiburi ama labda anadharau ama hapana. Zuchu kwangu mimi namuona ni msanii ambaye anajiheshimu sana, lakini kinachomfanya kuteleza ni mahusiano baina yake yeye na bosi wake. Anajiona kamaliza, anahisi redio ni ya kwake, anahisi ile record label ni ya kwake, anahisi kila kitu ambacho kinatokana na Diamond Platnumz ni cha kwake. Nikwambie tu, Zuchu anahisi hata Mbosso ni msanii wake. Zuchu anahisi Lavalava ni msanii wake. Zuchu anahisi D-Voice, kila kitu anahisi mpaka wale mameneja ni wa kwake. Kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu wake, automatically Mtu akiwa na mahusiano na mtu anahisi hata zile mali za yule mtu ni za kwake.
Mahusiano na bosi.
Yes, ana mahusiano na bosi, kwa anaona kila kitu ambacho kinahusiana na bosi ni cha kwake.
So, hichi kiburi, yani wewe umesema discipline anayo, lakini hichi kiburi cha Zuchu kinatokana na mahusiano ya
Mahusiano yake baina yake na Diamond Platnumz, na ni kiburi ambacho mwanamke yoyote au msichana yoyote asingeweza kuchomoka na kiburi hicho. Wanawake wanapopata fursa kama hizo automatically wanakuwaga na viburi, sio makosa yao.
Kwa hiyo shida hapa inakuja ni mahusiano ya Diamond na Zuchu ndio anamfanya Zuchu anakuwa ana reaction hizi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes kabisa, kwa sababu tunamjua Zuchu kwa muda mrefu kiasi hakuwa hivi. Kwa nadhani mahusiano yanaanza kumharibu.
Tulifanya interview na Niva akasema Zuchu akiachana na Diamond Platnumz na muziki wake umeishia hapo. Maoni ya Mr Pimbi yakoje?
Hapana, mimi sifikiri hicho ambacho Niva alikisema kilikuwa kiko sahihi. Ukitaka kusema kwamba kufika huku kwa Zuchu ni sababu ya Diamond Platnumz, of course Diamond ana mchango wake kwa kuinvest na kumuongoza vizuri, lakini lazima tuheshimu talent Zuchu yuko nayo, kwa sababu Diamond ana wasanii wengi. D-Voice yule pale ameshindwa kwenda, Lava Lava yule pale ameshindwa kwenda, amebaki anabahatisha nyimbo moja kwa mwaka. Sawa. Sasa Zuchu ni moja ya msanii ambaye alijitahidi kuwa sana na consistency. Na ukiangalia wasanii wanaofanya vizuri pale WCB, nadhani utaanza na Mbosso, baada ya Mbosso ni Zuchu. Kwa lazima tuheshimu talent yake. Na ukizungumza kauli kama hizo, wangapi wametoka WCB lakini bado wana survive? Rayvanny bado ana survive. Ingawa kasi yake naye sio ile aliyokuwepo WCB. Mtu ambaye amejitahidi kwenda na kasi ile ile tangu iko WCB ni Harmonize. Kwa hiyo vipi, kuna kauli pia wakati Harmonize anatoka WCB, watu walisema Harmonize ameisha, hawezi tena kusikika, tunampa mwaka mmoja, lakini leo a lot of years bado ana survive na anaendelea kufanya vizuri na anampa changamoto huyo huyo Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuto kuwepo WCB au kwa Diamond Platnumz hakumaanishi msanii amekufa. Kinachohitajika kwa msanii anapokuwa anatoka WCB, anahitaji management nzuri ambayo inaweza ikamuendo vizuri, ikamuongoza vizuri, lakini ye mwenyewe anahitaji utulivu wa akili na kutokuwa na papala ama pressure, stress kuzipunguza. Unafanya vizuri kwa sababu wasanii wote wanaofanya vizuri hawako WCB. Wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Kusa, sijui wakina Kontawa, wakina nani, wasanii wengi sana wanafanya vizuri, hawako WCB. Tena kuna wasanii pia ambao hawako WCB na wanafanya vizuri zaidi ya wasanii ambao wako WCB. Kwa hiyo kauli ile ya kusema kwamba msanii akitoka WCB ameisha, hapana.
Tukizungumzia kiburi cha Zuchu na mahusiano ya bosi na mfanyakazi wake, mwanzo kabisa Zuchu anaanza kuwa na tetesi za kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Watu na nimemfuatilia sana, hakuna mtu aliwahi kuzungumza kwamba athari za bosi kuwa na mahusiano na mfanyakazi wake. Kwa Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zuchu, athari zake unaziona sasa?
Mimi niliwahi kusema wakati Zuchu anaingia kwenye mahusiano, kwa hiyo kauli yako ifute. Mimi niliwahi kuzungumza athari ambazo Zuchu atakutana nazo, lakini pia Diamond Platnumz atakutana nazo. Mojawapo ni kwa Diamond Platnumz atashindwa kuwa na maamuzi kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu tayari unajua kuamua vitu kwa mpenzi wako ni ngumu sana, especially maamuzi magumu magumu ni ngumu mno. Lakini pia kitu kingine, upendeleo utakuwa mkubwa sana kwa Zuchu kwa sababu kuna kazi lakini kuna mapenzi, umenelewa? Kitu kingine, ubaguzi utakuwepo kwa sababu, ama ubinafsi utakuwepo kwa sababu tayari huyu ana first priority kwa bosi na wengine hawana ile first priority. Nadhani upendo uliokuwepo kwenye kazi kwa Zuchu na wengine ni tofauti kabisa. Zuchu ana upendo mkubwa sana kwa sababu ya yale mapenzi, kwa hiyo anamrahisishia hata katika kazi. Yes. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa ni athari kwa Zuchu, kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa Zuchu maana yake ni kwamba kwanza atakwenda kubweteka, ile jitihada yake, zile jitihada zake zitapungua, kwa sababu ndio maana sasa tunasema Zuchu kama ka drop. Bado anafanya vizuri lakini ka drop ni tofauti na zamani. Alikuwa na uwezo wa kutoa hit back to back almost kama 3 4 na zote zinafanya vizuri.
Lakini nowadays Zuchu amebaki wa kubahatisha na yeye. Huo ni ukweli ambao hupingiki. Miaka miwili Zuchu amekuwa si msanii ambaye anafanya vizuri, especially this year. Amekuwa si msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo mahusiano yamempelekea Zuchu kubweteka kwa sababu unaona kuna redio, kuna TV, kuna hiki, kuna hiki. Sasa mimi natafuta nini wakati hivi vyote vipo? Na ndio maana umeona jitihada za Zuchu zimepungua na watu wanamsema kwamba hafanyi vizuri. Sio kwamba hafanyi vizuri, anakiona kila kitu ambacho kimemfanya yeye aingie kwenye mziki,
Sometimes unakuta ana sign
na sometimes unakuta ana sign au anashirikishwa.
au anashirikishwa.
Kwa hiyo kuna namna jitihada fulani hivi zinapungua. Yes. Kwa hiyo hizo ni athari za ambazo Zuchu atazipata. Lakini kitu kingine, atakosa upendo kutoka kwa wenzake, kwa Mbosso, kwa Lavalava, kwa kina Divoice, kwa sababu kuna wakati ili uandike nyimbo nzuri unahitaji uwe na wenzio, moyo wao waufungue, wafanye kazi na wewe. Sasa kitendo kile cha wewe kuwa na mahusiano na bosi ni kitu ambacho wao kitaanza kuwafanya wawe wapweke na kuondoa sapoti kubwa kutoka kwako. Lakini kitu kingine ambacho nakiona kitakuwa ni athari kubwa sana ni pale ambapo mapenzi yanaanza kuharibika, manake kazi zitaharibika kwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi hizo ndio athari ambazo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz watakwenda kukutana nazo. Wakati mwingine unaweza kuwa unatamani kufanya kazi, unataka kutoa kazi, muda huo wewe unaotaka kufanya kazi au kutoa kazi umegombana. Mapenzi unajua, kugombana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unataka kutoa kazi, muda huo huna mahusiano mazuri na mpenzi wako.
Hapo Mr. Pimbi, sasa tuzungumzie hii issue ambayo imeendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ambayo nataka nikurudishe kidogo kwamba Zuchu aliposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na Diamond Platnumz officially wameachana. Hapo tumezungumza mambo mengi sana, faida, hasara na vitu kama hivyo. Sasa turudi, kama wewe umezungumza ukasema huenda anatafuta kiki na vitu kama hivyo, na kwa sababu pia nguvu yake imepungua na kiburi labda kutoka kwa bosi na vitu kama hivyo. Kuposti huku kukawa ni official yeye na Diamond Platnumz wameachana, kunatengeneza nini kwenye lebo ya WCB?
Wakiwa wameachana, anayekwenda kuathirika moja kwa moja ni Zuchu. Zuchu ataathirika pakubwa sana kwa sababu ule upendeleo ambao alikuwa anapewa maana yake haendi kuupata. Yale mapenzi ambayo alikuwa anapewa katika kazi anakwenda kuyakosa. Umeelewa? Ataanza kufanya kazi kimkataba. Sasa hivi anafanya mapenzi vile anavyojiamulia yeye.
Kwa hiyo kazi sasa hizi sio kimkataba.
Hakuna kazi za kimkataba sasa hizi. Zuchu anafanya kazi vile anavyotaka yeye. Nataka nitoe wimbo atatoa. Nataka video nikashoot Nigeria, nikashoot South Africa, atakwenda kushoot. Nataka bajeti yangu ya video kidogo iongezeke, itaongezeka. Yeye ndo bosi. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo Zuchu anakwenda kukutana navyo kama ikitokea ikiwa kweli. Lakini pia atakwenda kukumbana na stress ambazo zitamtoa kwenye reli. Yes.
Mahusiano au wasanii wengi kwa tuseme kipindi hiki imekuwa ni kwamba mtu akitaka kufanya jambo lake lazima atengeneze kiki. Kwa Zuchu kuposti vile then baadaye kusema ataachia albamu yake imesababisha watu waone anatengeneza kiki au anatafuta attention kwa watu. Wewe pia ni msanii, kwa lebo kubwa kama WCB, kwa msanii mkubwa kama Zuchu, Diamond na lebo ya WCB, tuizungumzie lebo kwa sababu Zuchu anapatikana chini ya lebo ya WCB. Kuja na mawazo kama haya, kama ni kweli au kama si kweli, kuja na mawazo kama haya kutengeneza trending au kutengeneza kitu kama hiko ili watu wakufuatilie, kunaleta athari gani kwenye muziki wao? Kwa sababu kuna muda mtu anaweza akaachia ngoma yake afu watu wasifuatilie kwa sababu hakuna jambo ambalo limewashtua. Athari ni ipi kwenye lebo kama ya WCB?
Kutafuta trending sio kitu kibaya, sio dhambi wala sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kipo katika muziki wa sasa. Lazima ucheze na trending, lakini inategemea na trending ambayo wewe unakwenda kucheza nayo. For example, tunaona hapa saizi Zuchu kuachana na Diamond Platnumz na nini na vitu kama hivyo. Kesho tukisikia wimbo wa Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond au Diamond akiwa amemshirikisha Zuchu, hii trending yao itakuwa imeenda sawa sawa. Lakini tukisikia wimbo tu wa Zuchu tu wa kwake mwenyewe, maana ni kwamba watakuwa wamefeli kwa sababu wameshindwa kuoanisha ile trending yao pamoja na kazi ambayo inakwenda kutoka. Maana hata ufuatiliaji wa kazi utakuwa ni hafifu. Tofauti na vile ambavyo Zuchu hivi ambavyo anavyotrend na Diamond Platnumz, alafu baadaye tuje kuona collab ya wote wawili na iwe collab nzuri. Ufuatiliaji utakuwa ni mkubwa kwa sababu ya hii kiki, na watu wataifuatilia kazi kwa wingi kwa sababu ya hiki kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi kiki sio kitu kibaya, ni kitu ambacho hata wenzetu walioendelea tunasema wameendelea wanakitumia, ile isipokuwa kuna namna ya kiki kuitumia vizuri iweze hata kuwa na mfanano. Yes.
Ulizungumza vizuri mwanzoni, nataka tumalizie malizie. Mtoto wa kike ukasema kwa issue kama hiyo hawezi kuacha kuvimba kwa sababu anatoka na bosi na vitu kama hivyo. Kwa Zuchu, kwa namna ambavyo amefanya kazi toka ameingia kwenye lebo WCB mpaka leo hii, trending zote ambazo amewahi kufanya na Diamond na mambo mengine yote hayo ambayo amewahi kuyafanya. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba kama Zuchu kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz basi amzalie ili iwe official kabisa. Lakini pia mwingine aliwahi kusema kwamba kama Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz basi wafunge ndoa ili asipoteze. Inaonekana Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz.
Hapana, hachezewi. Kuna manufaa ambayo Zuchu anayapata kutokana na mahusiano. Hilo lazima tuwe wawazi. Kuna manufaa anayapata, lakini pia Diamond Platnumz naye kuna manufaa anayapata kutokana na mahusiano yale ambayo yuko nayo juu ya Zuchu. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama anachezewa. Kila mtu ananufaika kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna ambavyo umeniuliza swali lako, baada ya kujibu, hebu niulize tena swali lako.
Okay. Nimesema kwamba mimi mwenyewe ni swali nimelisahau. Hapo ndo patamu. Nimesema kwamba kuna yani ambacho nilikuwa nataka kumaanisha ni kwamba kuiangalia kwenye engo ya kwamba labda mmoja anafaidika. Nilichokuwa nataka Zuchu kuna nini ambacho anaweza akawaonyesha mashabiki zake kwamba anakipata tofauti na huu maarufu ambao tunamuona yuko nao, tofauti na hiki kitu ambacho umenielewa? Kwa sababu kwa mfano Zuchu akifunga ndoa na Diamond Platnumz inakuwa ni official. Kuna watu ambao wamewahi kudate na Diamond kama Hamisa, wana logo ya Diamond Platnumz watoto.
Sasa swali lako listopishe. Niseme tu kitu kimoja ni kwamba kuna mahali uliuliza pia kuzaa. Zuchu akikubali kuzaa na Diamond Platnumz ameisha. Ameisha. Nikikwambia ameisha maana yake niorodheshe wanawake wote ambao walizaa na Diamond Platnumz alafu baada ya kuzaa wakaendelea kuwa na mahusiano na Diamond. Tunaangalia ule takwimu mlolongo, anzia kwa Zari, baada ya kuzaa matatizo ndio yakaanza, mahusiano yakaingia doa. Toka kwa Zari njoo kwa kina Tanasha Donna, matatizo yakawa ni makubwa. Kwa hiyo hana trending nzuri ya wanawake zake wakiwa wamekusha jifungua.
Tusisitize hapa.
Tusisitize hapo. Lakini pia kitu kingine, kuolewa. Akiolewa maana yake ni kwamba sasa atakuwa na uhuru mkubwa sana na mali pia za Diamond Platnumz. Maana yake inahesabika mke naye ni mmiliki wa mali. Kwa hiyo Zuchu atakuwa amekwenda kufaidika.
Kwa hiyo Zuchu asizae na Diamond Platnumz.
Akizaa ameisha, hana chake tena. Hana chake.
Kwa Mr. Pimbi haushauri.
Asishauri, atakuwa hana chake, atabaki anatunziwa mtoto tu.
Sasa Baba Levo si ndio unajua anasema mimi hawa ni wazazi wangu, na anamshauri kila siku kwamba Zuchu mzalie Diamond Platnumz.
Asisubutu, asimsikilize Baba Levo. Kwa sababu wakati Baba Levo nani Zuchu ameachika, yeye Baba Levo atakuwa anamsifia shemeji yake mwingine. Ndo kazi yake. Sasa unafikiri Baba Levo hakusifia wakati amini wakina Zari na wengine wakina Hamisa Mobetto? Unafikiri asingewasifia kina Hamisa Mobetto? Angewasifia Zari, angesifia Tanasha Donna, angesifia. Kwa hiyo kazi yake Baba Levo ni kusifia. Ila subiri uone Zuchu aupe mgongo, ayape mahusiano mgongo ya kwake yeye na Diamond Platnumz. Pale ndo utamchukia Baba Levo. Na pale Zuchu ndo watu hata utamani kumuona Baba Levo wala kumsogelea Baba Levo. Yes.
Sawa, Mr. Pimbi, tukimaliza kabisa ushauri wako sasa, kwa sababu kama hapo ulivyomshauri Zuchu asijaribu kumzalia Diamond Platnumz ndio atakuwa ameisha, kwa sababu ya orodha ya watu ambao walishawahi kuzaa na Diamond Platnumz na namna ambavyo wameendelea kuishi. Ushauri wako ni upi kwanza kwenye muziki wa Zuchu, lakini pia labda una neno lolote la kumshauri mama yake kipenzi Khadija Kopa, kwa sababu yeye ndo anaweza pia akamwambia, anaweza akasikia na akamshauri kama mzazi na akamsikiliza. Tuanze na Zuchu kwanza.
Zuchu anatakiwa kujitambua. Anatakiwa kujitambua kuhakikisha kwamba anachuma mapema.
Yaani mimi Zuchu kama atanisikia na atafuatilia hii interview, namwambia chuma mapema. Yani chuma mapema kwa sababu huna warranty. Yaani Zuchu sasa hivi hana warranty kwa Diamond. Kwa hiyo achume ili siku wame break up, manake tayari atakuwa anahesabu zile faida za kuwa na Diamond Platnumz. For example, kujenga, kuwa na nyumba nzuri. Tumia haya mahusiano kumshawishi Diamond kukujengea. Tumia haya mahusiano kumshawishi Diamond Platnumz kukusaidia kuinvest kwenye biashara tofauti tofauti ambazo kesho kesho kutwa mkiachana zitabaki zinakusaidia wewe. Lakini pia tumia mahusiano haya ambayo uko nayo na Diamond Platnumz leo ili uweze kufanya collab za kimataifa zikusaidie usogee ufike mbali, ili kesho ukiwa haupo WCB ama ukiwa umeondoshwa ama ukiamua kuondoka uweze kusurvive. Mind you that Harmonize, Rayvanny kama wasingekuwa wametoboa kwenye soko walau la Afrika tusingewaona popote. Wao kufanikiwa wakiwa pale WCB, kufanikiwa kupenya kwenye soko la Afrika ni sehemu ambayo imewasaidia wao kusurvive mpaka leo. Kwa hiyo Zuchu kama atanisikia atafuata kile ambacho ndugu yake Mr. Pimbi nimekizungumza.
Mama mzazi wa Zuchu namshauri nini Khadija Kopa?
Mama Khadija Kopa
Cha kumshauri sasa mwanae.
Amshauri binti yake amchune vizuri Diamond. Hakuna kitu cha kumshauri Khadija Kopa, anapaswa kumshauri Zuchu zaidi ya hicho. Mama Khadija Kopa amshauri Zuchu amchune vizuri Diamond Platnumz. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikamwambia mama Khadija Kopa. Hakuna zaidi ya hicho.
Wazungu wanasema period.
Yani hapo kuisha mzigo wa mama Khadija Kopa umeshaisha. Sasa akiona kaachana na Nasibu, maana yake naye Zuchu mziki wake utakuwa ni 50-50. Sasa ukichuna mnakula matunda, binti akiachwa mnabaki mnaenjoy yale matunda ambayo Zuchu anakuwa amemchuna Diamond.
Ndio bwana.
Yes.
Sawa bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na exclusive fulani hivi na Mr. Pimbi usiku fulani hivi kwenye mjengo wake. Sio mbaya. Tunasema asante sana kwa hiki ambacho tumekipata kutoka kwa Mr. Pimbi, na sisi pia tunawaambia watazamaji dondosheni komenti zenu hapo na maoni yenu ili tupate cha kumfuata tena Mr. Pimbi aweze kuzungumza na sisi. Kikubwa ni kubaki na sisi, kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS, behind the camera anaitwa Rami Lee, si ndio bana? Mr. Pimbi, wewe mitandao yote ni Instagram, Facebook, pote anapatikana kama Mr. Pimbi, unaweza kumpata hivyo. Lakini pia kuna Mr. Pimbi Empire, kaeni karibu. Kuna kitu kinaitwa Penzi la Jini, si ndio?
Penzi la Jini Nyoka.
Penzi la Jini Nyoka. So stay tuned, sijui unaweza kuwaambia ni lini inatoka.
Nadhani ni mwisho wa mwezi huu. Yes, mwisho wa mwezi huu. Mungu akijalia basi mzigo kwa hewa.
Jamani, ni Pimbi Empire ndio utaipata huko. Lakini ukitaka maudaku na vitu kama hivyo, wewe nenda kwenye Pimbi TV, si ndio?
Yes.
Sawa bwana, sisi tumemaliza. Oya, unaangalia au?